Basi mtazamaji, baada ya wafu ya mwendazake June Chebet bintiye hayati Rais Daniel Toroitich arap Moi inaendelea hivi sasa katika chuo kikuu cha Kabarak huko Nakuru, na mwanahabari wetu Ruth Samuel yuko kwamba wageni wengi haswa viongozi wa mrengo wa Azimio One Kenya wanatarajiwa kuingia pale kwa wingi, pamoja pia na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hebu tujuze mengi kuhusiana na viongozi hawa pamoja na wananchi pia wakiangazia kumbukumbu za June Moi.
Realize he rose up with another transformed body, and he would access buildings without having to go through the windows.
Naam, Frida, jinsi ulivyoeleza ni kweli kuwa viongozi wengi wa Azimio la Umoja wameweza kuwasili hapa wakiongozwa na Kalonzo Musyoka, ilhali jinsi ulivyoeleza Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hajaweza kuwasili.
And that is why we say this Jesus, who identifies with you, can go deeper to the level where nobody can access. He can access your heart, he can access your emotions, he can access your feelings.
Ilhali ibada tu imekuwa ni imejawa na kumbukizi ya rais mstaafu ama hayati Daniel Toroitich arap Moi, ambapo viongozi walioweza kuzungumza wamekumbuka tu uongozi wake, na pamoja na viongozi ambao waliweza kufika kando na Kalonzo Musyoka kuna aliyekuwa gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui, kuna aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, kuna mstaafu jaji mkuu David Maraga.
He is able to comfort us by identifying with us. What did he do? He identified with us. Allow me to close with noting what he said. There are 7 statements Jesus made in the face of this situation. The first one, John 11:23, he said, your brother will rise again.
Ni baadhi tu ya viongozi walioweza kufika.
Kindly listen to what Jesus said in that situation.
Katika hotuba aliyotoa Kalonzo Musyoka aliweza kufokea serikali haswa kulingana na visa vilivyoshuhudiwa hivi majuzi kuhusiana na polisi kuvamia makazi ya gavana Simba Arati na vilevile jinsi tume ya EACC iliweza
He was very economical with the words. First, he tells Martha, your brother will rise again. Statement number 2, he tells Martha in John 11:25, I am the resurrection and the life. He who believes in me, even though he dies, will live. Statement number 3, chapter 11, verse 34.
kupendekeza aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria kufungwa kuhusiana na matumizi mabaya ya fedha alipokuwa uongozini pale Murang'a.
Where have you laid him? I'm quoting Jesus as he opened his mouth. Statement number 4, chapter 11, verse 39.
Kalonzo alisema ya kwamba serikali alifokea serikali kutokana na vile wanavyo
Take away the stone. Statement number 5. Did I tell you if you believe, you would see the glory of God?
tangamana ama jinsi wanavyofanyia magavana hao, akieleza kwamba serikali haifai kuwakandamiza magavana kwa kuwa hiyo ni kukandamiza ugatuzi.
Statement number 6. Lazarus, come out.
Vilevile aliyekuwa gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui ameweza kufokea serikali kuhusiana na ama kulemea serikali kuhusiana na utovu wa usalama katika kaunti ya Baringo, haswa maeneo ya Baringo Kaskazini na Baringo Kusini ambapo shule 29 zimeweza kufungwa kutokana na ujahili ambao umeweza kushuhudiwa kwa muda sasa.
And the statement number 7, take off the grave clothes, let him go. I think if you were in this funeral, most of you, like me, would be suspicious of what is this man doing? Does he need a psychiatrist? People are mourning, it's 4 days down the road, and he's making some short statements.
Lee alisema kwamba serikali ama Alfred Langat aliyekuwa mbunge wa Nandi alisema kwamba serikali haifai kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti, ilhali wanafaa kutuma maafisa hao walioelekea Haiti kuja kudhibiti usalama katika eneo la Baringo ili wakazi waweze kuishi maisha ya kawaida.
And let me unpack that very briefly. What Jesus is simply saying, he's telling the family, and he's telling Mary and Martha, this is not the end of life. There is another side to human story. Life does not end here in the grave. Your brother will rise again.
Hayo tu ni baadhi ya semi zilizonenwa na viongozi walioweza kuwasili hapa.
I love what I see in Revelation chapter 21, verse 1 to 4.
Bado ibada ya misa jinsi ulivyoeleza inaendelea hivi sasa, wahubiri wanaendelea kunena na hapo baadaye bintie atatarajiwa kulazwa ama kuzikwa katika makazi yake iliyoko Bahati.
Allow me to read that. Jesus is envisioning a new order where there will be no more pain, no more crying, no more dying. He's simply telling this family, this is a short time, but it is going to be over in not long from now.
Tutazidi tu kukita kambi hapa na tutawajuza watazamaji wetu mambo yatakavyotukia na tutawaeleza katika taarifa zetu za hapo baadaye.
Then I saw a new heaven and a new earth.
Na asante sana mwanahabari wetu.